Barnaba, kuna hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kwa wasanii wengi sana. Nataka uiongee ukao kwa experience, lakini pia ukiwa kama brother umekaa muda mrefu kwenye game na unajua biashara ya muziki jinsi ambavyo inakwenda.
Yes.
Kuna hii mitikasi ya hizi majukwaa ya kidigitali kutoa kitu kama fund kwa wasanii kwa ajili ya kufanya kazi zao.
Yes.
Yes, kitu ambacho wasanii wengi sasa hivi wamelalamika kama inawatafuna. Maybe labda kutokana na hata dashboard zao sometimes hawazioni, hawajui vitu vyao vinaenda vipi mwisho wa siku. Barnaba, hii unaizungumzia vipi na ulishia ku experience?
Ni mbaya sana na nitoe light kwa distribution note kama unanisikia.
Yeah.
Yani they're supposed to be very careful. Bahati nzuri tuna government nzuri, tuna serikali nzuri ambayo imeamua kusupport sana kwa sasa.
Yeah.
Tukiona inatushinda na inawashinda wasanii au wanaitumia kama advantage kwa sababu wasanii wengi hawana knowledge, tutazungumza na serikali kiasi gani wafungiwe, wapigwe bani kabisa kutokufanya hizo distribution zao Bongo.
Yeah. Oh.
Turuhusu watu wengine kwa sababu kikweli sidhani kama waziri wa michezo, sanaa, tamaduni na michezo ananisikia anaweza kafurahia hiyo.
Yeah. Yeah.
Mheshimiwa Rais anaweza kafurahia tasnia na career ya watoto wake ndio wanapojipatia ajira waangamie.
Yeah.
Naibu waziri wetu ambaye ni FA atakubali hilo.
Yeah.
Lakini na career kwa ujumla presenters, wadau waweza kukubali hilo, wasanii wao wasinufaiki, hatuwezi kukubali hilo.
Definitely. Yeah. Yeah.
Lakini pia like kwa wasanii wenzangu, kwa sababu pia hizi mambo ya biashara on distribution it's a private issues.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sometimes wanaonaga nao hawataki kushirikisha serikali wala nini, kwa sababu ni vitu vyao personal, wameletewa madau. Waache kuangalia numbers pale na kurupuka kusaini mikataba.
Yeah.
BASATA ametoa mpaka maloya wa kujitegemea wa bure.
Yeah.
BASATA ameweka mpaka wanasheria wa kuwasaidia wasanii. Unapoletewa mkataba peleka pale BASATA ukiona umekosa msanii wa kumpa asilimia 10 au mwanasheria kumpa asilimia 10.
Yeah. Yeah.
Wasanii pia waache kuwa selfish kwa kuona ile ile asilimia 10 wa kumpa mwanasheria kupitia mkataba wako kama atafaidi sana.
Yeah.
Mwisho wa siku ile ndio itakusaidia.
Hakika.
Pelekeni mikataba kwa wanasheria wasome kabla mjasaini na mjachukua pesa, mjue vipengele vipi vigumu, mjiridhishe, kisha ndo mchukue ya mabunda.
Yeah.
Na mabunda yapo tu. If you did a very good job, everybody is coming to your floor.
Hakika. Yeah.
Kwa hiyo we don't need to rush.
Yeah.
Tujifunze kwenye hilo vitu, kwa sababu pia tusiwalaumu sana distribution, kwa sababu pia wanatoa mikataba.
Yeah.
Kama mimi na mkataba mmoja ambao niliupata wa distribution, walinipa siku 30 kusoma kupitia kabla.
Yes.
Sasa niambie baada 30 days nilikuwa wapi mpaka nimesaini na kuja kwa claim baadaye. Hiyo it's your issue.
Yeah.
Kwa hiyo tusilaumu sana na kukwema yakishatushinda baadaye hela zimekwisha mlizopewa.
Yeah. Yeah.
Na hizi fund pia niwaambie wasanii mnazopewa sio za kutumia kujenga majumba, kula, ni inatakiwa magari kupopa, inatakiwa irudi kwenye biashara yako ili iendelee kukupa numbers, ulipe deni na uendelee kupata revenue kubwa na uendelee ku growth na kupata hiyo hela matumizi baadaye later on.
Mm. Magari nini? Yeah. Yeah.